Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu kutoka huko nchini Urusi, hasa katika eneo la Kursk ambako pia vikosi vya Urusi vimeendelea na operesheni ya ukombozi wa maeneo ambayo tayari yalikwisha kukaliwa na vikosi vya nchi ya Ukraine. Hivyo utasikia kwa undani kabisa kile ambacho pia Urusi tayari imekomboa makazi takribani 12. Vijiji 12 vimekombolewa na jeshi la Urusi wakati wa operesheni nzito katika mkoa wa Kursk, amesema Meja Jenerali Apti Alaudinov ambaye pia naibu mkuu wa idara kuu ya kijeshi na kisiasa ya jeshi la Urusi kutoka huko Kursk. Alaudinov amesema ya kuwa adui, yani Ukraini, amepata hasara kubwa mno, hana nguvu ya kusonga mbele, huendelea tu kujaribu kushikilia maeneo ambayo tayari amekwisha kuyatwaa kati ya yale ambayo awali aliyakamata. Tayari pia amepoteza vijiji 12 hadi sasa. Alaudinov, mkuu wa kikosi cha Akimati, amesema katika kituo cha runinga cha Rossiya 1. Mnamo Septemba 13, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti ukombozi wa jamii takribani 10 ikiwemo Apanosivinka, Biakovo, Vishnevinka, Vikitorovinka, Vinesa Zanoye, Godeyevinka, Krasino Kitabonskoye, Obukovinka, Sinagosti na Dasikati Oktabri, ambapo Usipenovinka na Boki zilikombolewa baadaye. Taarifa njema pia ni ya kwamba operesheni zote za Kursk huko nchini Urusi dhidi ya vikosi vya Ukraini unapata nafasi kuzishuhudia kwa uzuri kabisa, ama unazishuhudia moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Kursk kupitia grupu letu la WhatsApp, ambako pia unaweza ukajiunga moja kwa moja sasa ili pia kushuhudia matukio hayo kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kwa wiki kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi unaweza ukakaribia sana kule kwenye grupu letu la WhatsApp ili pia nawe upate nafasi ya kushuhudia moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kila ambacho pia kinajili huko Kursk nchini Urusi dhidi ya vikosi vya nchi ya Ukraine. Operesheni maalum ya Urusi nchini Ukraine pia itaishia au itatamatika mara tu ya Moscow kufanikisha malengo yake kwa njia moja au nyingine. Msemaji wa rais au wa ikulu ya Urusi wa kuitwa Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari na kutaja maandamano kama hayo kuwa chaguo lisiloweza kubadilika. Vita vyovyote vitaisha kwa amani kwa njia moja au nyingine. Msemaji wa Kremlin alitoa maoni yake kuhusu kauli za rais wa Ukraine Zelensky kuwa mzozo huo utakwisha mapema kuliko ilivyotarajiwa. Amesema kuwa kwao hakuna njia mbadala ya kufikia malengo yao, yani Urusi, yaliyowekwa, ambako Dmitry Peskov amesisitiza mara tu malengo hayo yatakapotimizwa kwa njia moja au nyingine, operation maalum ya kijeshi itakamilika. Volodymyr Zelensky alisema katika mahojiano na ABC News kuwa mwisho wa mgogoro nchini mwake uko karibu kuliko wengi wanavyoaminika ama wanavyodhania. Alisema kuwa baadhi ya mpango wa ushindi aliopendekeza kwa misingi ya fomula yake ya amani ilikuwa njia ya kufikia suluhu, ambapo Moscow imekosoa mara kwa mara fomula ya Kiev kama isiyo ya kweli na imeelekeza haja ya kuzingatia mambo halisi ardhini. Pia Urusi nayo iliunga mkono mpango wa amani uliopendekezwa na China na Brazil ambao Ukraini ilishutumu kama usio wa kweli na usiolingana na fomula ya amani. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin mara kwa mara pia alitaja malengo ya kimsingi ya operesheni hiyo maalum ya kijeshi kama vile ni kujipendelea ama upendeleo kwa Ukraini, pia hali yake ya kutoegemea upande wowote na kutambua uhalisia uwanjani, ikiwa ni pamoja na kuachia matakwa ya Jamhuri ya Donetsk na Lugansk na Kherson na Zaporizhia kuungana na Urusi kama jinsi Crimea na Sevastopol zilivyofanya mwaka 2014. Hicho pia ndicho ambacho kimeendelea kujili huko Urusi na Ukraini, ambako Kila rais pia amekuwa akitoa maoni yake juu ama jinsi ambavyo pia anaweza kamaliza vita hivyo Urusi na Ukraini, ambapo Zelensky mpaka sasa ambaye pia ni rais wa Ukraini yuko kule nchini Marekani, amewasili mapema kabisa katika wiki hii akitarajiwa pia kuwasilisha mpango wa ushindi dhidi ya Urusi, ambako sasa taarifa pia nyingi zimekuwa zikivuma ikiwemo ya kwamba mojawapo pia kati ya sera ya ushindi au mpango mkakati wa ushindi wa nchi hiyo ya Ukraini kwanza ni kujiunga na NATO, lakini pia taarifa rasmi kabisa ambazo vyombo vingi vya habari au raia wengi wamesubiri ni kile ambacho pia huenda sasa akakiwasilisha mnamo tarehe 26, kama pia ambavyo imeelezwa tangu awali ya kwamba Septemba 26 ndiyo siku ambayo pia rais wa Ukraini ataweka hadharani mpango wa ushindi kwa rais wa Marekani Bwana Joe Biden. Lakini pia alidai ya kwamba atawasilisha mpango huo kwa wagombea urais sasa ikiwemo Kamala Harris kutoka chama cha Demokrati, lakini pia Donald Trump ambaye yeye ni mgombea kutoka chama cha Republican, vile vile pia kwa bunge la Congress. Hivyo pia ndivyo namna ambavyo imesubiriwa kuona je, kila ambacho rais huyo amekipeleka huko kama mpango wa ushindi dhidi ya Urusi, Marekani itauchukuliaje? Sababu pia inasemekana huenda moja ya mpango huo ama moja pia kati ya mpango madhubuti kabisa ambao Zelensky ameupendekeza. Hii pia ni kwa mujibu tu ya vyombo vya habari ambavyo pia vimekuwa vikiripoti ya kwamba moja ya formula kubwa sana ambayo pia naitegemea ni hiyo ya kupewa ruhusa kutumia makombora ya masafa marefu ama kupewa ruhusa ya kushambulia viwanja vya ndege vya Urusi kupitia makombora hayo ya masafa marefu. Sasa sijajua kama itawezekana kwa sababu pia Marekani mara nyingi sana imezuia mpango huo kutimilizwa ama kuutimiza kwa kuhofia ya kwamba mzozo huo utaongezeka ama utashika kasi zaidi. Kwa hiyo kinachosubiriwa pia ni kuona kila ambacho sasa marais hao ambao wamepanga kuwasilishia mpango wake wa ushindi wataupokeaje? Je, watamruhusu kama pia ambavyo yeye anadai au itakuwaje? Basi itafahamika hapo baadaye, na JMTV inakuahidi ya kwamba itakufahamisha kila ambacho pia kitajili huko Marekani juu ya kila ambacho Zelensky amekiwasilisha. Na ikumbukwe ya kwamba pia rais wa Urusi ameshakwisha kutoa maonyo makali mno kama itatokea pia mapendekezo kama hayo ya kutumia silaha za masafa marefu katika nchi yake, ya kwamba ataweza kutoa majibu makali zaidi dhidi ya taifa hilo la Ukraini. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kutoka huko Urusi na Ukraini siku ya leo Septemba 25 ya mwaka 2024. Pia unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili pia taarifa zingine zote ambazo kila siku tunakufahamisha kama JMTV habari au matukio ya kimataifa zaidi, basi uwe unayapata kwa muda mwafaka kabisa.